Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maiti ya Rais Ipatikane. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Jackson alikuwa ameweza kugundua kwamba Shamila aliyekuwa naye sio Shamila, bali alikuwa ni Siwatu alikuwa anatumia sura ya Shamila. Hilo ilikuwa halijajulikana bado. Na Shamila mwenyewe alikuwa anatumia sura ya Siwatu na alikuwa yuko na Saira. Nilikwambia huyu mwanaume kisha mpata mwanae. Saira alimwambia hilo Shamila mwenye sura ya Siwatu na kumfuata Siwatu kisha akamlima kibao. Unawezaje kutumia sura ya dadangu? Yuko wapi dadangu na kuuliza? Aliuliza akiwa anamvuta vuta pale akionyesha kupaniki, na mwisho Jackson alicheka kidogo tu. Saira, yuko wapi Shamila? Mimi? Akauliza Saira akiwa anashangaa. Ndio wewe. Na kwa nini unauliza mimi? Aliuliza Saira. Tutamuuliza nani mwingine ikiwa wewe na huyo fake pepa wako ndio ambao ulinipokea? Na unajua nilianza kuhisi kwamba sio yeye wakati ule ambao ulimpokea kwa furaha sana na kila mtu anajua ya kwamba wewe na Shamila ni paka na panya. Yuko wapi Shamila? Akauliza Jackson na kusogeza hatua zake mbele. Excuse me, alijibu Saila. Mpelekeni chumba cha mahojiano. Saila alibeba pamoja na Siwatu ambaye mpaka sasa hawajajua ya kwamba ni sura ndio aliyovaa sio ya kwake. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Maiti ya Rais Ipatikane. Mtunzi akiwa ni Salum Rashid Ramadhan, inasimuliwa kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Saila alishikwa na kutolewa pale huku nyuma akifuata Jackson. Siwatu aliita jenerali baada ya kumwona Shamila akiwa amesimama tu akitizama tukio lile. Twende, wewe ni mzuri kwenye kuhoji maswali. Shamila aliyevalia sura ya Siwatu alitabasamu na kumfuata Jackson. Walifika katika chumba cha mahojiano na wote waliwekwa chumba kimoja. Saila alimtizama Siwatu ambaye ana sura ya Shamila na kutabasamu, kisha akamnyanyua mkono wake mmoja na kutizama vidole vyake kisha akavipuliza. Jackson alizama ndani na kuketi kwenye kiti akiwa na faili moja mkononi mwake. Aliweka mezani na kutoa baadhi ya karatasi kisha akawa amezitawanya tawanya pale mezani. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na habari naye sio Siwatu alionekanika kuwa na sura ya Shamila wala Saila. Jackson aliwatizama na kutabasamu kidogo tu. Okay, hamtaki kuziona basi haina maana. Siwatu aliweka mkono wake kwenye zile karatasi na kuzivuta kisha akawa amezinyanyua na kuzitizama. Alipiga chafya na kushangaa kwani karatasi zile hazikuwa zimeandikwa chochote kile. Mbona hazina kitu? Akauliza Siwatu. Wewe ni mjinga ndo maana, alijibu Saila, na Siwatu alipiga tena chafya nyingine na hapo alishtukia kitu. Umeweka nini hapa? Akauliza Siwatu na kutupa zile karatasi mezani. Haisaidii, alijibu Saila, na Jackson alikuwa anataka atolewe pale ndani. Shamila alienda kumshika mkono na kumtoa pale. Antidote unayo? Akauliza Shamila. Ya, usijali, atakufa huyo mpuzi. Kivipi? Akauliza Shamila. Uliponiamsha nilishamaliza. Hata dakika moja hapo. Kwa nini umefanya hivyo? Akauliza Shamila. Angekutaja tu. Angewezaje kunitaja? Hawezi kufanya hivyo, nisha kwa Usinigombeze au na wewe utajikuta huko nyuma hizo nondo unazotaka kunipeleka. Usinigombeze au na utajikuta ukiwa nyuma hizo nondo za kunipeleka. Endi nilete simu yangu. Shamila mwenye sura Siwatu alimpeleka pahala husika na kurudi ndani. Alimkuta Siwatu akiwa anatazama sehemu moja tu. Ana shida gani, mbona amekodoa macho sehemu moja? Akauliza jenerali. Amekufa, alijibu Jackson na kuinuka. Amekufa? Akauliza jenerali akishangaa maneno ya Jackson. Hatuna haja kwenda kuzurura nje ya kambi. Naamini hata maiti ya rais ipo humu humu ndani, ni vile tu hatufahamu ni wapi. Vipi kuhusu Shamila? Akauliza jenerali. Sijui mimi. Saila umempeleka wapi? Aliuliza Jackson akimuuliza Shamila mwenyewe. Shamila aliona namna jinsi alivyokuwa anamharibia mipango yake. Huko, alimjibu akiwa anatazama kwingine. Jackson alimtazama tu na kumpita akaelekea huko alikuwa ameelekezwa Saila. Kilikuwa ni chumba tu tena kizuri, ila hakikuwa na kiti hata kimoja bali zulia. Saila, aliita Jackson na kwenda kuketi chini alipoketi Saila. Umemfanya nini Shamila? Akauliza Jackson akiamini Saila kuna alichokuwa amekifanya kwa Shamila. Unamaanisha nini? Akauliza Saila.
Najua humpendi na unamchukia na kila mtu anafahamu hili, ila Saila please, isije ikawa umemfanyia kitu kibaya Shamila, hahusiki na chochote kile. Jackson, ni sawa, lakini sielewi mimi mwenyewe sijafahamu kama huyo ni si Shamila. Na kinachonishangaza mbona alifahamu kila kitu kwenye nyumba ya rais. Unajua hicho sio kitu kirahisi namna hiyo. Au unahisi ametekwa naye kama mwili wa rais? Jackson akafikiria kwa muda na kuinuka fasta fasta, ila alipofika mlangoni akamgeukia Saila. Saila, kama nitahitaji msaada wako tafadhali usite kushirikiana na mimi. Usijali Shem, mimi niko na wewe. Jack alirudi alipowacha mwili wa Siwatu mwenye sura ya Shamila na hakuwepo tena. Huu mwili mmeupeleka wapi? Alitoka akimuuliza askari mmoja ambaye alikuwa akipita. Mwili? Mimi sifahamu chochote kile. Yuko wapi jenerali? Akauliza na Jackson. Nilimuona na waziri mkuu ametoka kwa pamoja. Asante. Jackson alitoa majibu hayo na kutoka mbio mbio akitaka kumfuata babake. Ila alisikia sauti moja ikiwa inasema, Humairat Ali Salum Ali. Mbona ni majina ya rais haya? Aliuliza na kumfanya stori ile imvutie Jackson. Zawadi, hivi napaswa kukuambia na nini ili unisikie? Akauliza Jenerali Chilinde. Sijakuomba kitu kikubwa, nimekuomba tu unitambulishe kwa Jackson kama mamake. Ikiwa wewe utashindwa ndani ya nusu saa, nitaenda kujitambulisha mwenyewe kwa mwanangu. Zawadi aliondoka na jenerali alifyonza tu. Jenerali, kuna habari za kushangaza kidogo. Nimeshashangazwa sana, kuna habari gani tena za kunishangaza? Zile fingerprint za yule mtoto tumekuta ziko kwenye confidential report na jina la babake. Alipunguza sauti kidogo kisha akamalizia. Ni majina yote matatu ya rais. Nini wewe? Licha ya kuwa jenerali kukiri ameshashangazwa vya kutosha, ila hilo nalo halikuweza kuacha kumshangaza. Jenerali alikimbilia ndani na kwenda kutizama habari zile. Sekunde hizo hizo aliingia naye Shamila mwenye sura ya Siwatu. Wanafanania fanania kweli, alizungumza askari mmoja, ila jenerali yeye alitaka atafutiwe picha ya sasa ya huyo mtoto, huko akiwa anaendelea kusema, kuna kitu hakipo sawa hapa. Kuna kitu hakijaenda vizuri. Ni hospitali gani na mwaka gani aliozaliwa mtoto? St. George. Hakumalizia kusoma na kujibu, jenerali, ni hospitali ya Dunia alikozaliwa, na hapa jina la mama ni Shamila. Pumbavu, alitukana Shamila kidogo. Itakuwa tu kamwandika mwanae ili kuficha aibu, na sidhani kama Shamila na mtoto. Alianza kujitetea Shamila mwenyewe. Mwaka gani? Jenerali na Jackson wakauliza kwa pamoja. Okay, akarudisha macho yake kwenye skrini na kutizama tarehe. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2002. 2002, 2001 mwezi wa 5 mwaka 2002 mwezi wa pili. Ni miezi 9 baba. Ni mjukuu wangu? Akauliza jenerali. Yeah, Saila. Aliita Saila na kukimbilia alipokuwa amemwacha mwanzo. Shit. Shamila alifuata nyuma na mbio mbio, huku baadhi ya maskari wakiwa hawaelewi. Ila wakati taarifa hizo zikiwa zinatoka, mke wa rais alizisikia, kwani hakuwa mbali na pale, naye aliwafuata nyuma nyuma akiongozana na Dr. Charles. Aliita akizama wangu wangu na alishangaa baada ya kukutana na marehemu na wala sio Saira tena aliyekuwa amemwacha pale chini akiwa ameketi. Alionekana kufa kifo ambacho kimemuua Siwatu dakika chache tu zilizopita. Shamila alijishika kwa kujikaza. Saila, aliita Jackson akiwa anamtikisa, na hapo alifanikiwa kuona kitu mkononi mwa Saila. Ilikuwa ni picha na nyuma ilikuwa na ujumbe. Humairat. Ile container lilikuwa na watoto 41 na 41 ndio yeye mpaka sasa hivi hatufahamu mahali alipo. Tafadhali usimhukumu dadangu kwa hili. Yalikuwa ni maneno aliyofanya Jackson aketi chini na picha ile ikamdondoka. Kuna nini? Jenerali alienda kuiokota na kusoma na aliishiwa pozi. Shamila alidaka juu kwa juu na kabla hajamalizana nayo, naye mama yake wa kambo alinyakua ili aisome. Ka! Alishangaa na kushtuka na kumtazama Dr. Charles alionekana kushangaa na yeye, kwani na wao oda ilikuwa ni watoto 40 na sio 41. Waligeuza mbele kutazama ile picha kama watakuwa wanamfahamu na waligundua hawamjui. Yuko wapi binti yangu sababa? Akauliza Jackson. Jenerali aliketi kwanza chini na kutizama muda. Aliuliza Jackson na jenerali aliketi kwanza chini na kutizama muda wake, kwani hakuwa akielewa sasa nini afanye na nini aache. Ufafanuzi kidogo kwa wale ambao hawajaelewa kuhusu kifo cha Saila pamoja na Siwatu ambaye amevalia sura ya Shamila. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili. Wakati Shamila mwenye sura ya Siwatu alipokuwa ameamrishwa mtoe ndugu ya Saila ili Jackson aweze kumhoji Siwatu mwenye sura ya Shamila.
Basi alimwambia dada yake ya kuwa Siwatu hana muda mrefu atafariki, kwani kuna alichomfanyia, na alipokuwa ameulizwa kwa nini amefanya hivyo alijibu ya kuwa anahofia kutajwa kwa dada yake. Na hapo Siwatu hakuchukua dakika nyingi akafariki. Hivyo Siwatu hakuuawa na ile poda ambayo alikuwa ameivuta kutoka kwenye karatasi zilizokuwa zimewekwa mezani na Jackson, hapana, bali alifariki kwa namna ambavyo Saila alijua yeye mwenyewe alimuuaje. Na baada ya Saila kufikishwa kwenye chumba alichopaswa kupelekwa na Shamila mwenyewe mwenye sura ya Siwatu, alimwacha hapo na kurudi control room alipokuwa amezikuta habari za binti yake. Walipoamua kurudi kwa ajili ya kuja kumuuliza Saila, tayari walikutana na maiti tu ya Saila ikiwa imekufa, namna ambavyo Siwatu naye aliaga dunia. Yaani Siwatu yule aliyekuwa amevaa sura ya Shamila. Tuendelee sasa. Jackson aliinuka akionekana kuchafuka tena mwenye nguvu mpya kabisa. Yuko wapi binti yangu? Aliuliza mke wa rais. Mimi sijui chochote kile na hapa kwa jina la Mungu jamani. Shamila aliniambia wewe na huyu mwenzako waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani na nje, lile kontena lililokuwa na maiti ya watoto 40 ndani lilikuwa la kwenu na hiyo ni biashara yenu. Yuko wapi mtoto wangu? Shamila ni mwongo, huyo mtoto hajawahi kabisa kunipenda hata mara moja. Amemaliza babake, sasa anasema la mwanae. Kwanza mimi mwenyewe sitambui hata kama na mtoto. Nimechoka na hizi sheria zenu za ajabu. Tangu mnilete humu ndani mmenifunga tu. Eriki aliacha kuzungumza baada ya kuona mwili wa Saira chini. Saira? Aliita Eriki na kuwasukuma watu. Alifika mahali ulipokuwa mwili wa Saira na kupiga magoti. Nini kimetokea? Mbona sielewi mwenzenu? Akauliza Eriki akiwa anatazama. Saira? Aliita akiwa anampapasa ndugu yake. Mama, kuna nini? Dr. Charles alimfinya mke wa rais japo alia hata kwa kinafiki, lakini alia kwa kifo cha mwanae. Yaani mmenishutumu kwa kifo cha mume wangu. Sasa hivi unaniambia habari ambazo hata sizijui na mwanangu mmeshaniulia. Hapana jamani, Saila wangu we. Alitaka kumpita Jackson na alishtukia akiwa amevutwa na kwenda kukabiwa ukutani. Utaniambia binti yangu yuko wapi? Yaani iwe kwa heri au kwa shari. Jackson alimshusha na kumvuta chumba cha jirani ambapo hapo alifunga mlango kwa password kabisa na kulock, na hicho kilikuwa ni chumba cha siri cha mateso ya juu sana. Dr. Charles alifuata nyuma akiwa na jenerali, na pale alibaki Eric akiwa na Shamila aliyekuwa amesimama tu na mwili wa Saila. Eric naye aliuweka mwili wa Saila chini na kutoka akienda kumfuata mama yake alikopelekwa baada ya kusikia kelele za jenerali akimtaka mwanae alisifanye ujinga wote ule. Shamila alipata nafasi sasa ya kusogelea mwili wa nduguye. Aliukaribia na kuupigia magoti akimtazama mdogo wake wa kufikia. Alimtengenezea nywele zake vizuri huku machozi yakimtoka. Kwa nini umekufa hivi? Aliuliza Shamila na kumtazama mdogo wake. Kidoleni alikutwa na pete ya urembo. Hiyo pete ilikuwa imebeba simu ndani. Aliuliza Shamila na kumtazama mdogo wake. Kidoleni alikuwa na pete ya urembo, ila pete hiyo ilibeba sumu ndani. Visindano vidogo sana ambavyo hata kwa macho ilikuwa ni vigumu sana kuonekanika wala kuhisi maumivu. Ilikuwa ni hatari sana pindi unapoguswa nayo, basi humalizi dakika moja utakuwa tayari ni marehemu. Kwani sumu hiyo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwenye mishipa ya moyo na kuufikia moyo wenyewe kwa sekunde 10 mpaka 20, kisha sekunde ya 30 ikianza kufanya kazi yake, na mpaka sekunde 40 au 50 tayari imeshamaliza kumfanya mtu marehemu. Shamila alikumbuka yeye ndiye aliyekuwa ametengeneza ile pete akampatia nduguye kama ulinzi dhidi ya mama yake, yani mke wa rais, pindi atakapokuwa anataka kumzuru. Lakini leo pete hiyo ya sumu nduguye ameamaliza maisha yake, na hata angetumia antidote ambaye amempatia bado isingelikuweza kuyaokoa maisha yake. Alitoa kitambaa kilichokuwa mfukoni mwake na kumfunika Saira usoni mwake akiwa na uchungu mzito wa jambo lile lililokuwa limemkuta ndugu yake. Aliondoka na kwenda kukaa nje akizipita zile purukushani za jenerali na Eric, kwani Dr. Charles alishapata upenyo wa kukimbia akienda kujificha, kwani aliamini sasa wameshakamatwa na muda sio mrefu wote watakuwa matatizoni. Akiwa yupo katika kona yake hiyo akiomba kwa kufanya ishara ya msalaba, alishtuka baada ya kuona kivuli cha mtu kikiwa kinakuja kwa macho ya uoga kabisa. Alianza kuinua macho yake na hapo alikutana uso kwa uso na Shamila mwenye sura ya Siwatu. Na kuapia mbele za Mungu, na kuapia kabisa, jamani, sihusiki na chochote kile, mimi nilikuwa nafuata tu oda ya mke wa rais. Yuko wapi Humairat? Humairat? Humairat ndo nani huyo? Akauliza Dr. Charles, ila baada ya kukutana na hilo jicho hakuuliza tena, alijibu mwenyewe. Huyo mtoto wa huyo mwanajeshi mimi simjui jamani, Na hapa kwa jina la Mungu, sisi tulikuwa tuna watoto 40 tu. Huyo 41 watu wamecheza tu mchezo. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwapima tu na kuhakikisha viungo vinavyotakiwa viko salama katika mwili wao. Kisha waziri wa mambo ya ndani na nje, yeye ndiye ambaye alikuwa anawapeleka bandarini huko kuwasafirisha. Na waziri wa fedha labda ndo ambaye anajua, maana yeye ndo ambaye anapokea pesa na kuzileta huku kwa kuziingiza kamba za serikali. Kama ratio iliongezeka, wanajua wao wawili, mimi ni kupima tu, na hapa mbele za Mungu. Kauli yake ya mwisho ilikuwa ni hiyo, na Shamila hakumruhusu aongeze neno jingine tena. Nenda kape. Nenda kape mbinguni. Alimua kwa kupitia risasi na ilikuwa ni katikati ya paji la uso. Alisogea mbele akiwa amechafukwa sasa tena wazi wazi kabisa, wala hata hakutaka kufanya kificho tena. Na Jackson alitoka kwenye chumba kile akiwa hana masiara tena na akielekea njia ile aliyokuwa ameelekea Shamila. Shamila alifika katika selo ambapo alikuwa amehifadhiwa Gamboshi na wenzake watano wakiwa wamekula kiapo cha kuto kusema chochote kitu. Alianza kuwashusha wawili chini kisha akawa ameelekezea kwa kijana wake watatu. Alafu akamtizama Gamboshi. Yuko wapi Humairat? Yule mtoto 41 yuko wapi? Alipomaliza kuuliza alimgeukia yule kijana watatu akisubiri jibu. Alishangaa tu damu zikiwa zinamlukia na risasi ikiwa imepita pembeni yake kwa sentimita chache tu. Alishushwa na aliyekuwa anafuata kisha akabaki Gamboshi mwenyewe aliyekuwa amefikiwa na Jackson akiwa ameweka silaha yake kwenye koromeo la Gamboshi. Aliweka picha ya Humairat mbele ya uso wake na kumuuliza kama kijana mstaarabu, yuko wapi huyo mtoto? Gamboshi alimeza mate na kujibu, nitakupeleka alipo sasa hivi, alijibu Jackson akishusha silaha yake na kumpisha aongoze njia. Nyuma ya Jackson alikuwa Shamila aliyefuatana naye. Nyuma Gamboshi akiwa nje alimnyang'anya silaha Shamila na kujifiatulia nayo kichwani. Jackson alifumba macho yake tu, na sio kwa kuwa aliogopa tukio lile, bali kwa kuwa Gamboshi ndiye aliyekuwa mtu ambaye angeweza kumsaidia kumpata binti yake. Aligeuka na kumtizama Shamila mwenye sura ya siwatu akiwa amebaki mdomo wazi kwa kushangaa, kwani na yeye matumaini yake yalibaki hapo hapo kwa Gamboshi. Shamila alijikuta kama amedondoka chini akiwa hana matumaini tena usoni mwake. Jenerali naye alifika na kumkimbilia Gamboshi chini, alimgeuza na kushangaa. Hii imetokeaje? Wanajeshi kadhaa walianza kujisogeza mahali pale kutizama tukio lile la kustaajabisha kidogo. Jenerali aliita mwanajeshi mmoja akiwa kama kapagawa hivi. Wote wameuawa. Wote ndo nini? Akauliza Jackson. Namaanisha mke wa rais, waziri mkuu, Dr. Charles, waziri wa fedha, wote wamekufa. Wanajeshi sasa ilibidi wakimbilie ndani kwenda kutizama kipi kimetokea. Mbona watu wanauawa pasina ushahidi na wakiwa hapo hapo tena eneo la kambini. Jenerali kilio chake likatikia pale na kuinuka, huku Jackson akiwa ametangulia na Shamila akiwa anafuata kwa nyuma. Maiti zote ziliwekwa mezani, hata ile ya Dr. Charles ambaye Shamila ndo alikuwa amehusika na mauaji yake. Swali lilikuwa jipya kwa Shamila, aliyehusika na haya ni nani ikiwa wasaidizi wake ni Saira na si watu wote ni marehemu? Sasa alianza kuhisi haya anayoyafanya yupo mwingine ambaye anafanya kupitia mgongo wake. Alianza kumtazama mtu mmoja mmoja wa karibu na yeye. Naye alikuwa ni Jenerali, kisha Jackson na mwisho alikuwa ni Eric. Akarudisha macho yake kamilifu kwa Jackson, kwani mara zote mtu ambaye anamchukia ndo huwaga anamwazia vibaya. Ni wewe ndio umefanya hivi Jackson, si ndio? Shamila alimtizama Jackson kwa hasira sana. Jackson akaanza kutazama zile maiti. Hawa wameuawa na watu wawili tofauti. Kivipi? Akauliza Jenerali. Silaha iliyotumika kuwaua hawa watu wote ni tofauti na iliyomuua Dr. Charles. Huyu aliuawa karibu zaidi. Maana yake ni kwamba alimsogelea na mfahamu. Tunaweza kupata recognition ya mwisho ya mtu aliyeonekana kwenye macho yake? Aliwauliza wenzake. Kwa nini umesema mmoja tu? Vipi kuhusu hawa? Hutaki hawa wajulikane wameuawa na nani Jackson? Akauliza Shamila. Kwa nini nawe uhitaji hawa watu wengine na sio huyu? Ukimaanisha dokta ni muhimu zaidi kuliko mke wa rais na waziri mkuu? Jackson alitaka kumjibu na jenerali alitaka wote wanyamaze. Tumebakiza masaa mawili tu kabla muda tuliopewa kuisha. Na cha zaidi ni kuwa hadi mke wa rais ameuawa ndani ya kambi. Na unataka kuendelea na hii mission jenerali? Hakuna mwenye imani na wewe tena, sio wewe wala mwanao. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Eric na baadhi ya wanajeshi walianza kuhisi ni sahihi. Yaani uliona kuoa mwenyewe haitoshi, ukamuita mwanao na kuwamaliza wote kwa pamoja, si ndio? Saira amefia mikononi mwa mwanao. Shamila amefia mikononi mwa mwanao. Na Gamboshi ambaye alikuwa na wenzake watano wote wamefia mikononi mwa mwanao. Bado unahisi tutakuruhusu kuendelea na hili? Vifo vya watu wote muhimu bado tukupe nafasi?
Na sasa hivi mnatuletea habari ya kwamba Shamila alikuwa na mtoto na mwanao. Ni mnataka kitu cha urahisi eh? Nini? Akauliza jenerali. Ndio, kwa sababu unajua namna jinsi kitu cha urahisi kinavyoenda, unajua kabisa hakiwezi kuwa chako tena kwa haya yaliyotokea sasa hivi. Unataka kumpatia katoto kingine kwa kuwa Shamila amefariki, si ndio? Akauliza Eric. Unaonge? Atuambie hawa watu waliofariki wamefarikije? Ikiwa wako ndani ya kambi yako na unamiliki kila kitu, yani mwili wa rais umepotea ukiwa hapa hapa, na mauaji ya mkewe hapa hapa, na mawaziri hapa hapa, halafu unatuzunga wewe na mwanao eti ya kwamba mnataka recognition ya nani kaua. Mnadhani kwamba hatujui ya kwamba itachukua masaa zaidi ya matatu na mpaka hapo tayari utakuwa wewe ni rais eh? Kwa kuwa tuko kikatiba, basi nadhani katiba hiyo hiyo kwa vifo hivi inatakiwa wewe ujiuzulu na kwenda jela hadi pale ukweli utakapokupatikana kwa masaa haya mawili yaliyobakia. Mimi nitakuwa in charge hapa. Alijizungumzisha Eric na Jackson alicheka kidogo. Hiyo katiba ya wewe kuwa in charge hapa umeipata kutoka kwa nani? Pindi atakapotoka jenerali katika nafasi yake na msaidizi wake. Alijibu Jackson na kumsogelea Shamila mbele. Huyu ambaye mmeshirikiana katika kuwaua vijana wa Gamboshi. Hivi najua hata wewe unapaswa kuwa nyuma ya mtoto wangu hahusiki na chochote kile. Nitaenda ndani hadi pale mtakapoweza kupata wahusika wa haya mambo. Jenerali alimshika mwanae vizuri usoni. Mimi nimeshaishi sana, sijui mkuu wangu ameingiaje katika hili. Mtoto wangu hahusiki na chochote kile. Nitaenda ndani hadi pale mtakapokuwa mmewapata wahusika wa haya. Jenerali alimshika mwanae vizuri usoni. Mimi nimeishi sana, sijui mkuu wangu ameingiaje katika hili. Cha muhimu ni mtoto kwa sawa. Okay, alijibu Jackson. Mwanangu anaruhusiwa kwenda popote pale atakapo na alipewa ruhusa ya kumtafuta rais popote pale, kwa hiyo ana kibali cha kuwa popote pale. Alimtazama Eric aliyekuwa ametikisa kichwa chake ishara ya ndio na kuongezea, sina shida naye, ila mpaka sasa hivi wape taarifa wanajeshi wako wote ya kwamba wako chini yangu na kazi ya kumtafuta rais ni yangu. Jenerali alipewa radio call na Eric. Alipokea na kuzungumza na wanajeshi wake ambao walisikitika sana kwa kile kilichotokea. Jenerali aliwaomba sana wampe ushirikiano Eric, kwani kinachohitajika ni kupatikana kwa mwili wa rais na sio kingine. Mwisho alielewa wote, na sasa Eric aliwataka wampeleke jenerali katika chumba anachotaka yeye, kisha wote wajikusanye sehemu moja na wasubiri maagizo yake. Jackson alianza safari ya kuondoka, ila maneno ya Eric yalimfanya asimame. Natumai nawe upo chini yangu. Haki ulionayo ya kuingia na kwenda popote pale ambako wenzako hawana ruhusa hiyo. Hapa tayari una wanajeshi zaidi ya 500 watakutosha, alijibu Jackson, kisha kama amemshika Shamila mkono na kuongezea, natumaini huyo mmoja atakupunguzia kitu. Kisha akaondoka akiwa na Shamila hadi ndani ya gari na kuondoka pale kambini. Wafuateni kisha nileteni taarifa zinazoeleweka. Eric alishangaa hakuna mwanajeshi hata mmoja ambaye alijigusa. Wewe, nimesema wafuate kisha unijulishe wanaenda wapi na wanafanya nini, hujanisikia au? Aliuliza, na aliyekuwa anamsemesha alibaki akiwa amesimama pale pale tena akimtizama tu. Mwanajeshi mmoja aliamua kuondoka na kuwafuata. Mpelekeni selo. Kwa nini anazungumza kitu na mtu alafu aende popote pale? Anatizama tu. Hiyo ni ishara ya dharau. Wote walimfyonza kisha wakakusanyika sehemu moja. Mtanifuata tu mbona? Ngoja niwe rahisi muone kitu nitakachowafanya. Akiwa anajiandaa kupanda juu ya sehemu ya kuzunguka, alipanda mwanajeshi mmoja. Tumebakiza masaa mawili tu ili tuweze kurudisha heshima ya jenerali wetu. Ndani ya hayo masaa mawili, ikiwa hatujaweza kupata maiti ya rais, basi kila mmoja atajiua kwa kujipiga risasi katikati ya paji la uso. Wote walikubaliana iwe hivyo. Hata wale wa msituni kazi ilianza upya sasa tena kwa kasi ya ajabu, na askari wa kawaida wao waliendelea kupiga msako katika nyumba zote zinazoishi watu na zisizoishiwa na watu. Katika majumba ya ukumbi, starehe, hata nyumba za ibada, zoezi hilo lilifanyika nchi nzima. Eric aliketi tu baada ya kuona hakuna hata mmoja aliyekuwa anamsikiliza. Watu wanatumana tu kufanya kazi wao kwa wao. Aliona hana haja ya kujichosha, alikalia zake kiti cha jenerali na kuanza kujizungusha huku akiwa anaamini kuna pahala watafika na watahitaji msaada wake tu kwa namna yoyote ile. Shamila akiwa na Jackson ndani ya gari, ghafla tu lilisimamishwa na alijigonga kichwa chake kwenye dashboard. Huwezi kuendesha gari vizuri, akafoka Shamila akimgombeza Jackson bila kujua ya kwamba ana sura nyingine tofauti kabisa na ile ambayo ingemfanya Jackson avumilie. Toka ndani ya gari langu. Nini? Nimesema toka. Alifoka Jackson kwa hasira na Shamila akashuka kisha akabamiza mlango. Jackson aliondoa gari lake na hakuwa amemfahamu Shamila, yeye alimsaidia tu kumtoa pale, kwani kama angemwacha huenda Shamila angekumbwa na matatizo. Mshenzi huyo, jinga kabisa. Alizidi kulalamika ila haikusaidia chochote kile.
Jackson aliamua kuelekea katika nyumba ya rais ili kutizama kama anaweza kupata ukweli wote ule unaomhusu mwanae. Na jenerali akiwa nyuma ya ndoto zake yeye mwenyewe. Alifunga mikono yake akisali mjukuu wake apatikane, wala hakuwa na haja tena na maiti ya rais. Wapote, kuna nini? Akauliza mwingine. Nilikwambia bibi yangu ana mambo ya kigagagaga hivi. Ameniambia kwamba maiti ya rais anayo binti yake Shamila. Shamila? Shamila sasa ameshafariki? Kaniambia hajafa. Mimi ndo maana siaminigi uchawi. Sasa kama Shamila hajafa, nani kafa? Aliulizwa na alikosa jibu. Eriki aliketi katika kiti cha jenerali huku akishusha pumzi yake. Shamila, Shamila, Shamila. Kuja tunaenda mpaka wapi na huyo mpuzi wako? Shamila alipanda pikipiki yake na mawazo yake lilikuwa ni kurudi kule kule kwa Matrida na kwenda kumtafuta upya binti yake alipo. Akiwa katika pikipiki alikumbuka mara ya mwisho alikuwa uwanja wa ndege na binti yake pamoja na mdogo wake wakijiandaa kurudi nchini. Na katika hali ya kushangaza mwanae alipotea airport. Walimtafuta na kumtafuta lakini bado juhudi zao hazikuweza kufua dafu, bado hakupatikana. Ilibidi amshirikishe babake katika suala hilo, na babake alipolifanyia uchunguzi kwa makini akagundua mkewe anasababisha tuna bwana mmoja, na katika watoto wale zipo dokumenti za mjukuu wake Humairat. Kwa kuwa hakuhitaji mkewe ajue mwanae Shamila ana mtoto, basi alianza kufuatilia kimya kimya, ila juhudi zake hazikufua dafu hadi umauti ulipomkuta. Shamila aliamini mama yake wa kambo ndiye alikuwa amehusika na kumteka mwanae, ila pasina kujua ni mwanae. Wakiwa wanaandaa mazingira namna ya kumpata Humairati, basi usiku wa siku hiyo rais alimpigia simu mwanae na kumwambia kwamba huenda asilione jua la kesho, kwani afya yake tayari ni dhaifu, ilhali anasubiria masaa machache tu. Ila alimtaka mwanae ili aweze kumpata mjukuu wake, basi aichukue maiti yake na kuificha, kisha jambo hilo litakapokuwa la kitaifa mjukuu wake atapatikana, kwani anaamini yuko hai. Hivyo baada ya rais kupiga simu siku ile, Shamila, Siwatu na Saila walianza kuandaa mpango kabambe kabisa, na waliamua kutumia mwili wa bibi yule aliyelilia kuhusu kifo cha mjukuu wake. Na ndipo Shamila alipoenda kwa waziri mkuu akiwa na mtoto mmoja aliyempanga na kumvisha kinyago cha yule mjukuu wa bibi, kisha akawa amempatia karatasi na kuondoka. Mpaka kufika jioni tayari kinyago chenye sura ya rais Shamila na kinyago chenye sura ya Siwatu vilikuwa tayari, huku Shamila akienda karibu na kambi kwenda kusoma namna ya kuingia na kutoka ndani ya ile kambi wakiwa na maiti ya rais, kwani lazima maiti ile ingepelekwa pale. Alizidi kutengeneza mazingira yale akiwa na yule mtoto ili tu uchunguzi utakapoanza jenerali ashindwe kumbaini ni nani. Hadi kufikia majira ya usiku kila kitu kilikuwa tayari. Saila alikuwa ameshahaki kamera zote za pale ndani ya kambi na tayari Shamila alikuwa ameshavalia kinyago chenye sura ya rais pamoja na mwili wake. Hivyo wakati mke wa rais anamtuma Jackson ili waweze kuzungumza mambo yao ya namna jinsi watakavyojibu lile swali, Siwatu na Saila waliiba ile maiti ya rais na kuisogeza pembeni, huku Shamila akipanda ndani ya lile gari na kujilaza kama marehemu akiwa na mwili halisi wa baba yake. Baada ya Jackson kurudi sasa, walianza safari ya kuelekea kambini na walifunika vyema maiti ile hadi ilipoingizwa ndani ya kambi na kuwekwa pahala husika. Mke wa rais na kikosi chake waliondoka na kuacha mwili waliodhani kwamba ni rais kambini pale bila kujua kwamba mwili wa rais wameuacha katika nyumba ya rais. Siwatu na Saila waliupeleka mwili ule bandarini na huko walikuwa na machimbo yao ya siri waliokuwa wameelekezwa na rais. Hapo ndipo walipokutana na habari kibao za mke wa rais na grupu lake zima. Mheshimiwa Rais akawa amerekodi video na kuhifadhi katika faili moja. Ushahidi wote ulikamilika isipokuwa mmoja tu ambao alikuwa nao Gamboshi. Ulikuwa ni wa idadi ya watoto wangapi ambao walikuwa wamepatwa na gharika ya kazi yao tangu kuanza kwao. Ila huo haukuwa na ulazima sana, kwani tayari uliopo ungeweza kuwafanya wakaozea jela. Kilichomstopisha ni mjukuu wake tu, kwani hatambui kama yuko wapi. Licha ya rais kukubali kifo kilichokuwa mbele yake ili tu kupatikana kwa mjukuu wake kutokee, hakujua kwamba alichezewa mchezo. Picha moja ya mjukuu wake ambaye aliikuta katika zile picha 41 iliwekwa na mtu, na alipokuwa amemaliza tu kutizama na kuhisi mkewe anahusika moja kwa moja, basi picha ile ilitolewa, na ndio sababu ya mke wa rais na Dr. Charles kushangaa habari ya kuwa na watoto 41. Hata Gamboshi hakufahamu chochote kile kuhusu watoto 41, na ndio sababu ya kujiua kuliko kupata mateso ambayo hayakuwa na faida yote kwake. Shamila bado hakuweza kugundua kwamba shutuma anazotumia kumshutumu mama yake sio za kweli. Aliyehusika na hayo yupo na anajua ya kwamba yeye na anajua ya kuwa yeye sio Siwatu bali ni Shamila.
Akiwa amefika Yatima Orphanage kama alivyozani huenda angepata chochote kutoka pale kuhusu mwanae Humairat. Alishangaa mlio wa simu kutoka katika kombati yake, hali ya kuwa hakuwa na simu yenye sauti hiyo. Alitoa na kutizama na ilikuwa ni simu geni kabisa katika macho yake na ilionekana namba ikiwa ni private number. Aliipokea baada ya kujifikiria kwa dakika kadhaa. Unamhitaji mwanao, basi maisha ya babake kwa mwanao. Shamila alitoa simu ni kama hakusikia vizuri. Halo, Muue Jackson, umpate mwanao Humairati. Una lisali moja na dakika 45 tu kama ilivyobakia upatikanaji wa maiti ya rais. Simu ilikatwa alipojaribu kuigusa batani kutizama ilijizima. Alipiga piga lakini haikuweza kusaidia kitu chochote kile kwani haikuwaka tena. Ni nani huyo? Alijiuliza Shamila akishangaa kwani alikuwa na sura ya Siwatu. Sasa iweje mtu aitambue sura yake halisi na ajue kuhusu mwanae na baba mwanae? Alikumbuka siri hiyo haikuwa kwa watu wengi hivyo isipokuwa leo, na mwanae hakutekwa siku ya leo. Kutokana na mgurumo wa sauti ile ilimfanya Shamila ashindwe kuitambua vyema. Ni nani? Alipiga teke pikipiki akijaribu kufikiria kwa kina nani anahusika kwenye hilo. Mbona aliyokuwa na wahisi wote wameshafariki? Wakati yeye akiwa anawaza hilo, alimsahau Heriki ambaye ndiye aliyekuwa mtu wa pekee wa karibu aliyebakia. Na haikuwa rahisi yeye kumwazia Eric kutokana na muonekano wake alionao kwa familia kwanza, shanga shanga yake na namna jinsi alivyokuwa anaonekana kuwa ni mwenye upendo wa hali ya juu na hajali chochote kile isipokuwa mapenzi yake kwa Shamila. Muue Jackson, kisha nitamuua Humairat. Na tutabaki sisi wawili, tunahutakuwa na pengine pa kwenda isipokuwa kwangu tu. Eric alitabasamu na yeye ndiye ambaye alikuwa ni mhusika mkuu mwingine aliyesababisha vifo vya watu maarufu wote nchini ili kesi hiyo iwe kwa jenerali na mwanae, kisha yeye amiliki kiti cha urais na amiliki mwanamke mpendaye. Wakati akiwaza hakuna atakayemuhisi, huku Jackson alitamka jina la Eric kinywani mwake. Hakuna mwingine aliyesalia bali ni Eric, yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kufanya hili kwa ajili ya mapenzi. Kwanza natakiwa nifahamu kamweka wapi Shamila. Baada ya hapo Shamila ataniambia mahali kupotea mtoto, basi nitafahamu alipo. Sasa Shamila nampataje? Shamila naye aliwaza kwa namna gani atamua Jackson na ana uhakika gani atampata mwanae baada ya kumuua. Shamila hakuwa mtaalamu wa mitandao, hivyo hata namna ya kuhaki ile simu ilimshinda, na hapo hapo sasa aliuona umuhimu wa Saira. Akiwa pale alizidi kukumbuka zaidi namna jinsi alivyokuwa amecheza ule mchezo akiwa timu ya watu watatu tu, namna jinsi walivyokuwa wamepata hadi sare za kijeshi pamoja na kumuingiza si watu jeshini. Shamila baada ya kuingizwa ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti ya rais akiwa na sura pamoja na umbo la babake, alilala kwa zaidi ya lisali moja na Jackson hakutoka kwenda popote pale, hivyo ilibidi si watu na Saila wafanye mpango mwingine wa kumtoa Shamila pale. Umeme ulikatwa kambi nzima na baada ya hapo taa za emergency zikawaka hapo hapo. Si watu tayari alikuwa ameshafika eneo la jenereta na hapo alisababisha shoti kisha akaondoka. Kukatika kwa umeme hakukuweza kumfanya Jackson atoke katika chumba cha maiti ya rais kama alivyodhania. Alitoa simu yake mfukoni na kuwasha kupitia tochi. Mshenzi huyu, si atoke hapa. Alizungumza Shamila kimoyomoyo na mlango ulifunguliwa kisha wakawa wameingia watu wawili. Kuna nini? Mbona jenereta imezima? Akauliza Jackson. Bado haijafahamika, alijibu Saila akiwa amebadilisha sauti yake na kuifanya ya kiume. Vipi, unatuhitaji hapa ndani? Aliuliza Saila akiwa anamzimazima Jackson, na wakati huo Shamila aliutumia kuinuka pale alipokuwa amelazwa na kupatengeneza fresh tu kama ilivyokuwa awali, kisha akatoka wa mwanzo kwani mlango ulibaki wazi. Hapana, niko sawa tu, endelee kubaki nje, alijibu Jackson, na alipokuwa amerudisha macho yake mara ulipo mwili wa rais aliuona kama upo tu kutokana na kile kigizagiza. Saila aliondoka akiongozana na Siwatu. Na hapo Shamila aliondoka na kumwacha Siwatu ndani ya kambi ile akiwa ameingia kimagendo kwa kutengenezewa cheti feki, na alijua kutokana na pilikapilika baada ya kugundulika haupo mwili wa rais, basi hakuna atakayemtilia maanani. Cha muhimu ni yeye kujikomba tu karibu na jenerali, kwani jenerali anapenda watu wanaojituma wenyewe. Shamila na Saila walipanda ndege ya private kuondoka nchini, na muda mfupi tu baada ya kutangazwa kwa kifo cha rais walipanda ndege tena kurudi, kiashirio ya kwamba ndio walikuwa wanaingia nchini. Shamila alihitaji kumtumia Jackson ili arudi kambini kumtoa Siwatu, sasa atoke na sura yake ili yeye afuatilie upatikanaji wa mwanae zaidi. Kumbukumbu zake zilikata baada ya kuona gari la Jackson lilikuwa linapita njia ile ile aliyosimama. Jackson alipita akiwa mbio mbio zake kumwelekea Eric. Kwani kwa baadhi ya vidoti alivyokuwa ameviunganisha kwenye akili yake, jibu lilikuja Eric. Alifika kambini na kuzama ndani akiwa na ghadhabu yake. Jackson aliitwa na rafiki yake aliyemtuliza. Vipi, wapi unaenda? Akaulizwa tena.
Unafanya nini hapa team leader? Akamwonyesha captain. Si unaongoza Delta Force A? Hakuna kitu nimekipata ila nimeambiwa tayari jenerali anashoot. Siwezi kumwambia wewe twende huko. Alimshika mkono Jackson akamtoa pembeni. Kuna nini? Kuna hii simu ya yule mwandishi wa habari, jenerali alimpatia hii simu na hii ya Shamila. Shamila kivipi? Aliuliza akiwa anaichukua. Team leader wa Delta Force A alirudisha nyuma. Pia una mtoto umefanana naye eti. Asikuelewi ujue. Shamila yuko ndani ya kambi ila atakuwa amevalia kivingine. Huyu mwanae kapotea, hizi taarifa zimetumwa kutoka kwenye hii simu hapa. Saa ngapi? Kama ni saa moja tu hivi. Alijibu Jackson. Huyo atakuwa ni Saila. Alitazama zile picha kwa umakini sana na kuna kitu alikiona nyuma ya zile picha. Alizikagua zingine na kugundua wakati Shamila na Saila wakiwa wanajiandaa kupanda ndege airport na siku kabla ya kuja airport wakiwa matembezi, yupo mtu ambaye alikuwa ametokea zaidi ya mara tatu kwenye picha zao. Akamvuta kwa makini na kugundua ni Matrida, mwanamama aliyekuwa akihusika na kusajili watoto. Hii airport ya wapi? Sio nchini. Umezipata wapi? Hicho sio cha muhimu kwa sasa hivi. Tujue mwanawe yuko wapi alafu. Alitazama kulia na kushoto kisha akamsogelea kwa ukaribu. Kuna huyu hapa, huyu si mwanajeshi. Ila nilikuwa nimemwona huenda ana sababu ya kuwa hapa, hebu tuanze na yeye. Team leader alitoa passport kadogo hivi kalikuwa anamuonesha picha ya si watu. Twende. Jackson alikimbilia kwenye gari na kumfanya naye team leader amfuate nyuma mbio mbio. Waliondoka na Jackson alifika pale alipomwacha Shamila na kusimamisha gari. Ameshaondoka. Ulimuona hapa? Akaulizwa. Ndio, sasa nimeshajua kwa nini alikuwa akinijibujibu tu na kunitazama kwa hasira. Huyu ni Shamila, amevalia kinyago cha mtu mwingine. Unataka kusema Shamila ndo anatumia sura hii? Unajua ni hatari sana akiwa anafanya hivyo. Akijulikana anacheza na jeshi, huenda adhabu yake ikawa ni kifo kabisa. Sasa hayo ni ya kumwambia yeye na sio mimi, maana mimi natambua. Alijibu Jackson, na muda huo huo simu yake iliita. Hello. Octavio, unazungumza vipi? Upo sehemu ambayo tunaweza kuzungumza? Ndio, alijibu Jackson. Octavio alitazama mazingira aliyopo yeye kama kuna mpambe, na baada ya kuona yuko mazingira sahihi sasa alizungumza. Nimeshapata maiti ya rais. Nini? Wapi? Kuna kanyumba kadogo kasili kapo ndani ya bandari na ina mitambo ya kutosha tu. Kuna kijana wa asili ambaye baba yako anamfahamu ndo ameleta habari hizo. Jenerali amesema nikwambie wewe. Jenerali amesema nikwambie wewe ili ndo utanipatia majibu. Tofauti na hiyo maiti hakuna kingine. Hebu ngoja nikuunganishe na yeye uzungumze hapa. Alijibu hivyo Octavio na alipewa majibu. Simu yake imesubilishwa, hivyo asubiri mpaka pale atakapokuwa ameunganishwa tena. Kuna nini? Jackson aliulizwa na rafiki yake. Alichokifanya ni kuweka loudspeaker tu. Hello? Hello, ndio samahani, nilikuwa na kuuliza hakuna kingine ulichokiona ukakitilia mashaka? Kifo chake nahisi sio cha kawaida, kwani ameshaanza kubadilika rangi na kuwa kijana, nadhani ameuawa na sumu. Tofauti na hayo, labda kama kulikuwa kuna mtu au ramani inaelekeza pahala au picha za watu hivi. Kuna ushahidi juu ya watu waliokuwa wamehusika na vifo vya watoto 40 wale, na ni watu wazito sana, hata nikikutajia hapa hutaweza kuamini. Tofauti na watoto 40 hakuna kingine kinachomhusu mtoto. Niliona picha tu ya katoto kamoja ka kike keupe keupe hivi. Jina lake ni Humairati. Yeah, yes. Humairati, ila hakukuwa na habari yote kuhusu yeye isipokuwa tu hiyo picha tu basi. Alijibu Jackson. Samahani, ila tunaweza kukutana ukanipeleka huko? Akauliza Jackson. Nitakueleza tu mahali ilipo, mimi na shughuli nyingine ya kufanya kidogo. Sawa, haina shida. Nitashukuru pia. Wakati Jackson akiwa anaanza kwenda mahali rais maiti yake ilipo, Shamila alishafika na kuketi pembeni ya maiti ya babake, kwani hakuwa na mtu yoyote tena aliyebakia upande wake. Alitoa kile kinyago chenye sura ya si watu usoni mwake, sasa alibaki na sura yake halisi. Baba, aliita kwa kinapapasa sehemu za juu ya kioo. Kiukweli umeamua kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Humairat. Hata Saila pia akafanya hivyo hivyo, ila mpaka sasa hivi sijaweza kumpata mjukuu wako. Mpaka sasa hivi sijui nitaanzia wapi. Yaani kama dunia nzima imenielemea mimi, kwanza sina namna yoyote ile ya kufanya tena iliyobaki ili nimpate mwanangu, na sasa hivi ndio wamenipa mtihani mgumu kabisa ni muue Jackson nimpate Humaira. Ni kweli kwamba namchukia Jackson, lakini siwezi kuwa muuaji wa baba mwanangu. Haijalishi namchukia kwa kiasi gani. Vipi kama mwanangu akikuona kumuuliza babake yuko wapi, nitamjibu nini mimi? Utamjibu niko hapa Shamila. Utamjibu mimi ndo babake. Shamila alishtushwa na sauti ya kiume kuingia ndani ya hilo jengo.
Alitaka kumjua ni nani alikuwa amefanikiwa kujua mahala maiti ya rais ilipo, kwani alifungua mlango na kufanya kivuli chake kitangulie ndani, kwani jua nalo lilikuwa limeanza kuzama. Wewe ni nani? Aliuliza Shamila na vikasikia viatu vikawa vinatembea kwa kumsogelea na mwisho alifika. Eric? Aliita kwa mshangao. Imekuwaje huko hapa? Baba aliniambia kila kitu ila hakuhitaji wewe ufahamu kama ameniambia. Shamila, mtoto ndio jambo muhimu kwa sasa hivi. Kama utahitaji kumuua Jackson fanya hivyo ili mtoto arudi. Na kuhakikishia mimi nitakuwa baba bora sana kwake. Niamini mimi. Eric alizungumza uongo na kujibebea maujiko ya kutosha tu mbele ya Shamila ambaye alimwamini na kumfuata akimkumbatia kwa kuamini sasa hayuko mwenyewe, at least baba yake alimwachia mtu mwingine atakayemsaidia kumpata mwanae. Eric, nafurahi kwa kuwa katika hili sitapita mwenyewe, nina amani kabisa kwa kuwa baba bado aliniachia mtu wa kuweza kumtegemea na kumwamini. Usijali Shamila, tuko pamoja. Kwa nini unashindwa kumuua Jackson? Siwezi kufanya hivyo, alijibu Shamila na kujitoa kwake. Ni kwa sababu bado nampenda? Akauliza Eric. Na nikasema mimi simpendi mbona? Baba alisema hilo na hapa nathibitisha, kwani kuna ugumu gani kumuua mtu usiyempenda ili umpate unayempenda? Akauliza Eric, na Shamila alijibu kwa kukazia tena kwa msisitizo. Sitaki kuongelea swala hilo Eric. Siwezi kuwa muuaji mimi. Kwa nini? Akauliza Eric. Huyu anataka nimuue Jackson na uhakika gani kama nikimuua atanipatia mwanangu? Vipi kama akisema ni kuue wewe tena? Kama ana bifu na Jackson tutamalizana wenyewe tu. Ila pindi mimi nitakapotambua anaye binti yangu hana bahati. Shamila alitangulia mbele na Eric alikunja ngumi yake kwa hasira kisha akamtazama maiti ya baba yake na kukumbuka vyema kwamba hata kifo cha baba yake ndio ambaye sababu. Siku ya kifo cha Rais Ali Salum Ali ilikuwa hivi. Baba, vipi kama nitamuua Shamila? Akauliza Eric tena, na swali lake halikuwa jipya kwa baba yake, lilikuwa ni swali la marudio marudio. Na swali hilo rais alilijibu kila mara na sasa alichoka kulijibu. Sawa, alijibu Eric na kuuliza, vipi kama Jackson akifa sasa? Shamila hawezi kuolewa na wewe. Haijalishi Jackson atakuwa hai au mfu. Kwa nini unanikataza kila mara swala hilo ikiwa hata Shamila hujawahi kumuuliza na akakataa? Ah, mimi nani yako? Akauliza rais. Baba yangu. Na Shamila mimi ndani yake. Haijalishi wote tunakuita baba, lakini mimi sipo nao. Unaweka gani kwamba mimi sio babako? Mama yako wewe kuambia hili na kukataza kwa sababu wewe na Shamila wote ni watoto wangu. Umetafuta sasa njia ya kunitokea, si ndio? Baba, wacha nikwambie ukweli. Mimi nitamua binti yako tu. Iwe jua iwe mvua. Haya basi nipishe, nimeshachoka viapo vyako visivyotimia. Jackson aliita rais na Eric aliondoka akiwa na hasira, na safari hii hakuongea kama alivyokuwa anaongeaga siku zote. Tayari alishakuwa na mipango mingi tu na alikuwa ameweza la kumteka Humairati. Eric aliingia chumbani kwake na kuanza kupanga sheria namna atakavyomuua baba yake kwa siku hiyo. Sasa aliamua kumtumia baba yake na kikundi chake ili hata itakapofahamika rais ameuawa basi sababu iwe ni mkewe. Alivuta drawer moja na kutoa kichupa kilichokuwa na sumu kali sana ambayo ingeuzofisha mtumiaji ndani ya masaa matatu tu na angeshakuwa marehemu. Rais naye katika pitapita zake alimsikia mkewe akiwa anawaambia wenzake ya kwamba rais kipindi hiki ameamua hawezi kutuacha salama, hatuna budi bali kumaliza haraka sana ili tupone. Rais alisikitika tu na kuondoka pale alipokuwa njiani akifikiria vipi kama yeye atafariki maiti yake ifichwe, akisha Shamila autumie mwenye huo kumtafuta mwanae, kwani ameshamtafuta kisirisiri lakini bado hakuweza kufua dafu. Na hapo ndipo alipoamua kumpa plani mwanae namna jinsi ya kuficha mwili wake na kutumia vyombo vya dola katika kumtafuta binti yake. Chakula kililetwa na mkewe na aliamini kina sumu ya kumaliza kwa siku hiyo hiyo. Alikipokea akiwa na tabasamu na wala hata hakuweza kuhofia nchi wala uhai wake. Mke wa rais naye aliamini akitumia dawa aliyomwekea kwenye chakula ataanza kuumwa ndani ya siku 5 tu na atakuwa ameshafariki. Hivyo hakitakuwa kifo cha kushtukiza wala ambacho kitawafanya watu wakifanyia uchunguzi. Ila masaa kadhaa baada tu ya kula chakula kile, rais alianza kujisikia vibaya na mwisho alifariki. Alichanganyikiwa na wa kwanza kumpigia simu alikuwa Dr. Charles aliyethibitisha kufariki kwa rais. Nywele za rais zikaanza kunyonyoka moja moja na alizidi kuwachanganya sasa. Kufikia hapo ndipo alipoanza kuwapigia simu washirika wake, na kila mmoja alihitaji kuja kushuhudia kipi kimemtokea rais. Mbona haikupaswa kwa hivyo?
Mwisho aliamua kumnyoa nywele zote kabisa, kisha usiku wa manane walimpeleka kambini na kutoa taarifa asubuhi asubuhi, kwani walimchoma sindano ambayo ingefanya asionyeshe mabadiliko ya mwili kwa haraka kupitia sumu ile aliyokuwa amepewa. Kwa dini yake hairuhusu yeye kukaa muda mrefu pasina kuzikwa. Mpango wao ndio ulikuwa hivyo, ila plani nzima iliharibika pindi tu maiti ya rais ilipokuwa imeibiwa. Hapo ndipo walipoanza kutupiana mpira wa nani atakuwa amehusika na hilo na kwa sababu gani. Wakati huo mcheza michezo yote alibaki akiwa anawatizama tu na alitegemea kifo cha Jackson baada tu ya mwili wa rais kupotea, lakini haikutokea hivyo. Sasa turudi tulipoishia. Elika alimfuata Shamila nyuma nyuma na kupanda ndani ya gari lake alilokuwa amekwisha panda Shamila na kuondoka zao. Tunaenda wapi? Nyumbani kwa Matrida. Naamini kipo chochote nitakipata. Lakini hakuna chochote huko. Mimi nimekupa tu shauri mzuri. Muwe Jackson mtoto arudishwe. Mbona baba amejitoa muhanga kwa ajili ya Humairati? Unashindaje kumwangamiza na huyo? Tunaenda au nishuke na nitumie pikipiki yangu? Alionyesha bila na kumfanya ile kiafanye tu kitendo sasa cha kugeuza gari na kuliondoa pale. Dakika 10 baada ya wao kutoka, aliingizana Jackson na wenzie. Nadhani hapa. Jackson alishuka wa kwanza na kutoa silaha yake. Hali hiyo ilikuwa sawa sawa na kapteni wa kikosi cha Delta Force A, na alishuka akiwa na silaha. Walipeana ishara ya kutizama kama mazingira ni salama upande wao, na baada ya kugundua ni salama sasa walizama ndani. Jesus. Alishtushwa kapteni na kutupa silaha yake akikimbilia maiti ya rais kwenda kuhakikisha kama ndo yenyewe. Jackson alisogelea na kusema hakika amepewa sumu tena kali sana. Tizama kucha zake zinaanza kutoka zenyewe. Tupige simu wengine waje tukazike rais, huu ni uzalishaji. Hapana, alijibu Jackson. Haya basi sasa tubebe wenyewe. Njoo mshike huku tumtoe. Hujanielewa kapteni. Hujanielewa kapteni. Rais mimi na wewe tutaichukua maiti yake na kuihamisha hapa tu, ila hatutawaambia chochote kile kwamba tumeiona. Ukimaanisha? Akauliza kapteni ambaye ni kama hakuelewa maana ya Jackson. Tunamhamisha hapa na kumpeleka sehemu salama zaidi hadi pale binti yangu nitakapompata. Tukisema tuitoe maiti ya rais, basi msako mzima utaisha na hakuna atakayejali kuhusu binti yangu. Lakini Jackson, yule rais na anatafutwa na watu nchi nzima. Unajua lakini madhara yake pindi tutakapokutwa na maiti yake? Akauliza kapteni. Aliyemficha hapa hatujui kwa malengo gani, ila mimi nitamficha kwa malengo yangu. Nitaiwekea umakini maiti ya rais kwa sababu bado mimi ni bodyguard wake na napaswa kuilinda na shida zote zitakuwa juu yangu. Sitahusiana chochote kile, kuwa na amani yenu huko. Yaani najiona kabisa namna ndoto zangu zitakavyoteketea Jackson. Na kukumbusha tena ni maiti ya rais. Baba twende, alimalizia Jackson. Mwenzenu nitakufa kifo cha kizalili sana. Sina hata mtoto maskini. Mimi sijui kwa nini hata sikuanza hayo mambo mapema. Bikira yangu hiyo nairudisha tena mbinguni. Alalama tu akiwa anaendelea kusaidiana na Jackson. Jackson, nakwambia tena ndugu yangu, maiti ya rais hii. Ile nyumba yako kule, wewe unataka kusemaje? Tuipeleke kwenye nyumba yangu? Ndio, na maana kufanya hivyo. Tuipeleke kule kwako. Oho. He, ila ikikutwa nasema sijui wala sihusiki tena, nasema tunakuwa na funguo mbili, yangu moja yako moja. Stefani, hebu twende. Jackson alimkatisha maneno kwa alikuwa ni mwongeaji sana. Kwa jina la mama yangu na hapa tena, hii maiti ya rais sijawahi kabisa kuiona Jackson. Na kama kuna kamera turudi na kufuta ushahidi. Twende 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 twende. Jackson alimtaka waendelee na safari ya kuitoa maiti ya rais pale ilipo na kuipeleka kwenye gari. Jackson, kwa nini tusipeleke kwenye nyumba ya jenerali? Upande mwingine wa simulizi yetu, Shamila akiwa kwa njiani, Eliki alipata njia nyingine ya kumshawishi. Shamila, Hivi unajua jenerali mwanae mimi siwaamini? Kwa nini? Huenda wao ndio wako na Humairati kwa sababu hebu tazama pale walivyokuwa wakifanya kushangaa na kumtambua mapema Hirati. Sijakuelewa, sijui. Alijibu Shamila na kumalizia, tumefika. Kisha alishuka mbio mbio na kumwacha Eliki kwenye gari. Sawa, hutaki kunisikiliza eh? Tuone. Alitoa simu yake maficho na kuandika ujumbe ambao ulionyesha mahala maiti ya rais ilipo. Aliutuma kwa msaidizi wa jenerali na aliamini wanajeshi wote watahamia pale kwenda kuufuata mwili wa rais. Eric alitoka nje ya gari na kufunga. Ngoja tuone kama utakuwa na kiburi kingine tena. Uliutegemea mwili wa rais na sasa umeshapatikana. Alijamilisha hivyo Eric, ila hakujua kwamba shilingi imepinduka.
Alikuwa anawaza yeye muda huo tayari Jackson alikuwa ameliwaza muda mrefu tu, na ndio sababu ya kuitoa maiti ya rais pale ilipohifadhiwa. Tumepata location jamani, na picha ya maiti ya rais. Faster faster tunaenda huko. Wanajeshi walibebana wa kutosha tena wakiwa wako katika hali ya haraka kweli kweli. General akaita Octavia. Wameshafahamu pahala ilipo maiti ya rais. Shit, ulimtafuta Jackson? Ndio, nilimpa simu akazungumza na yule jamaa. Natumai Jackson kaihamisha hiyo maiti hapo kwanza, kwa sababu ikipatikana tu mjukuu wangu hataweza kupatikana tena. Jenerali akili yake ilikuwa sawa kabisa na mwanae. Sasa hivi yeye na mwanae hawakuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanaitafuta maiti ya rais tena, bali ni watu ambao walikuwa wanaificha maiti ya rais. Yuko wapi Eric? Hakuna aliyekuwa akimsikiliza, hivyo aliondoka zake. Mfuatilie mwenda wazimu jua yuko wapi, huenda na lolote la kufanya juu ya Humairat. Nipatie simu pia, nataka kuzungumza na Jackson mimi mwenyewe. Wakati huo kipila cha polisi na polisi wa kutosha na baadhi ya wanajeshi walihamia pembezoni mwa bahari. Mwanajeshi mmoja alimuuliza mwenzake ambaye husema bibi yake ni mganga. Vipi bibi yako alikwambia maiti ya rais anayo mwanae, sasa mbona tunaenda kuitolea baharini? Sitamwamini tena. Unajua sikukwambia tu ila alikuwa amesema pia kabla ya kupatikana kwa maiti ya rais kuna zahma kubwa sana litatokea na watafariki watu wengi sana. Ndio, aliniambia rais atapatikana dakika 2 za mwisho kabla ya muda kuisha. Wakati hapo bado lisali zima na dakika zake. Nimeshakwambia usiamini uchawi uchawi unielewi. Lakini bibi yangu haongopagi hapo, sijui imekuwaje hata. Ala amepanda jini mahaba sio jini utambuzi. Alijibu mwenzake na kuwafanya waliosikia maongezi yale ya mwisho acheke tu. Vijana vijana, usiku umeshaingia, ila nina imani tuna macho makali sana. Location iliyotumwa ni hapa hapa pamoja na picha ya maiti ya rais. Tuitafute. Upande mwingine wa simulizi, Jackson, Mungu wangu. Jamani, watu tunaibaje maiti eh? Bado Stephen hakuacha kulalamika, yaani alikuwa analalamika kila sekunde aliyokuwa karibu na maiti ya rais. Walitoka katika kabati la nguo alipokuwa ameifungia vyema, na sasa Jackson alibaki akiwaza kipi kinafuata. Sihitaji tena uwe karibu yangu. Kivipi? Wewe rudi kambini, palipobakia nitamalizia mimi. Kwa nini sasa? Hivi nadhani mimi naje basi? Eh? Hapana, sijamaanisha hivyo Stephen. Nataka urudi kambini. No. Kwanza mlikuwa mpo kwenye mission, si ndio? Tulishamaliza kusearch ule msitu, kwa hiyo tulirejea. Nisikiliza, ukasema kuhusu jeneza. Ndio, lilikuwa jeneza tena jipya tu. Sijui lilikuwa limefikaje huko, ila hata hivyo tulikutana na vitu vingine vingi vingi tu huko vya kutisha, na tunaenda wapi sasa hivi labda? Akauliza Steven. Utaenda kambini, mimi naenda kwa Matrida nyumbani kwake. Lazima kutakuwa na chochote kitu. Sawa, twende. Stephen aliita Jackson. Maana yangu ni kwamba pindi watakaponitilia mashaka mimi wataenda kufanya searching nyumbani kwangu na kwa baba yangu, kama nitakuwa nipo karibu na wewe na wakaja hapa kwako kufanya searching, unajua kipi kilichopo ndani, na nataka uende kule na utizame mienendo ya Eric. Sijui kwa nini sijamwamini yule jamaa. Ah, hapo nimekuelewa, alijibu Stephen na akalizika kwa majibu yake. Simu ya Jackson iliita. Baba Jack, ile maiti ya rais umeshahamisha? Ndio tayari. Asante Mungu. Vipi kuhusu mtoto? Akauliza tena jenerali. Bado sina clue yoyote ile. Ada, kwa nini umeulizia kama nimehamisha maiti ya rais? Kuna ujumbe umetumwa wenye picha ya maiti ya rais na pahala ilipo, na ndio sababu nikawa nimekupigia simu. Picha? Ndio, nadhani kuna aliyetaka hili swala liishe hapa hapa kabla ya kupatikana kwa Humairat. Jackson, fanya ufanyalo mwanangu, maiti ya rais isipatikane kabla ya Humairat. Usijali baba, nitafanya hivyo. Nitachukua simu nyingine na laini nyingine kwa ajili ya kuwasiliana. Nadhani mpaka muda huu kuna kitu mtu atakuwa anakihitaji baada ya kile alichokitegemea kukikuta kipo. Upande mwingine wa simulizi. Shamila, kiukweli nimechoka sasa, kwani unataka nini wewe? Mbona hamna chochote humu ndani? Huyo Jackson si umuue tu yaishe jamani. Bado alizidi kusisitiza ile. Shamila alitupa kitabu kingine baada ya kufungua na kukutana hakina kitu chochote kile. Nyumba ya Matrida iligeuzwa chini juu juu chini, kila kitu kilitupwa tupwa na Shamila akitafuta ushahidi wowote ule wa mali alipo binti yake. Alivuta drawer moja na kukunguta kila kitu chini, kisha akawa ameanza kuchambua chambua. Shamila, hebu acha, maiti ya rais imeshapatikana, hatuna tena cha kufanya tena. What? Akauliza Shamila akiwa anashangaa. Kivipi? Hata mimi sijui kivipi, ila wameshaipata na wangeipata tu kwa namna yote ile. Unajua hawa ni maaskari wenye akili sana. Hapana, kule ni sehemu ya kificho sana, sasa vipi hapajue? Walishindwa kutambua mchana kutwa, waje kuwatambua usiku? Shamila, kila kitu kimesha, turudi tu.
Hakijaisha chochote kile mpaka nimpate binti yangu. Alijibu Shamila na kurudi tena kuchakula chakula vitu akipata kikaratasi kimoja hivi kidogo kilichokuwa kimevilingishwa haswa. Alikiokota na kuanza kukifungua. Shamila, unazidi kupoteza muda tu hapa. Hebu fanya vile ulivyoambiwa. Shamila alimaliza kufungua ile karatasi na alikutana na mtaa mmoja na namba ya nyumba. Alibaki akiwa amepigwa na bumbuazi. Nini? Huku ni mahali nilipokuwa naishi. Hii inamaanisha Humailati hakuchukuliwa kama walivyokuwa wamechukuliwa watoto wengine kwa biashara yao ya kuuza viungo. Walimchukua Humailati wakiwa na malengo mengine. Humailati alikuwa kile karatasi na ulikuwa ni mwandiko wake, na alimtizama Shamila ambaye bado hakuwekea umakini mwandiko. Hivi havina maana bana. Kwa sasa hivi hebu. Shamila alishia vitu vingine na kuendelea na ukaguzi wake. Mwanamke mpuuzi sana huyo. Aliweza kuacha ushahidi kama ukweli. Alificha kile karatasi mfukoni. Natumaini atapata ushahidi mwingine zaidi. Alafu mbona hawatangazi kupatikana kwa rais? Aliwasha TV kwani alipotuma message kwa msaidizi wa General juu ya mahali ulipo mwili wa rais, alikuwa ametuma pia kwa baadhi ya waandishi wa habari. Bado mwili wa rais hujapatikana. What? Shamila karudi nyuma kwenda kutizama ni sauti ya nani ambayo ilikuwa inasikika. Alifika na kumpokonya remote kisha akawa ameongeza sauti zaidi na kushangaa mbona eneo walilopo ndo mahali walipokuwa wameuacha mwili wa rais. Eric, hapa hapa si ndio tulikuwa tumeuacha mwili wa rais? Imekuwaje, mbona sielewi? Mwili wa baba umeenda wapi? Na amejuaje huko huko? Wakati Shamila akiwa anawaza hayo, Eric yeye alikuwa anawaza ni nani ambaye kamharibia mipango yake. Eric, unadhani aliyeuchukua mwili wa baba ndiye mwenye Humairati? Hivi unamwaza mwanao kwa wakati huu kweli? Wewe huoni mwili wa rais haupo? Mimi na wewe ndio ambao tulikuwa tunafahamu mwili wa rais uko wapi. Haya, ona, hauko tena. Eliki alizungumza kwa hasira na kupiga teke sofa lililokuwa liko pale, kisha kame Jackson aliita Stefano akimuonesha kwenye skrini ya simu yake. Stephen aliongeza sauti na kufanya wasikie pamoja. Yaani sisi tulipomchukua tayari ameshafika wazetu na kutafuta. Nilijua tu mwenye mitango ingefanya hivi. Sasa kadi ya yeye pekee iliyobaki ilikuwa ni huu mwili wa rais. Nadhani hana kadi nyingine tena kwa sasa. Vipi, ulimwambia huyo mtu amfuatilie Eric? Mtu gani? Akauliza Stephen. Jackson akatikisa kichwa. Tunarudi nyumbani kwa rais tena. Nina mashaka na Eric. Kivipi? Kati ya kifo cha Saida na Shamila unadhani kipi kingemuuma zaidi? Kwa nini unaongelea kifo? Akauliza Stefan. Alimlilia Saila na hakumlilia Shamila. Hapo nilipata hakika yule aliyefariki hakuwa Shamila kama nilivyodhania, bali ni mtu mwingine tu aliyetumia sura yake. Akiukweli sikuelewi bado. Eliki anaye mwanangu. Ninachohitaji kufahamu ni amemficha wapi tu, na baada ya hapo ataiona rangi yangu halisi. Sasa sijui, lakini kwa nini sasa unauza Eliki ndo anaye? Anampenda Shamila. Inawezekana taarifa za kuwa Shamila na mtoto na mimi alizipata mwisho mwisho na ndo akawa amepata muda wa kuyatengeneza hayo yote. Alijibu Jackson. Sawa, tuseme ni hivyo, lakini kwa nini amchukue mwanao? Aliuliza tena Stefan. Kwa sababu Humairati atamfanya mama yake alirudie mimi bila pingamizi. Na kuelewa, ila wewe ndio unielewi. Yaani namaanisha, Stefan akamtazama Jackson na kushindwa kuzungumza alichokuwa anataka kusema. Nimekuelewa. Unataka kusema kwamba vipi kama ameshamuua Humairati? Ndio, japo sijasema amemuua. Hawezi kumuua. Kwa nini? Wakati akimuua hakutakuwa tena mahusiano baina yenu? Akauliza Stefano. Ana moja kati ya haya mawili kwenye kichwa chake: kutengeneza mahusiano yake kupitia hili au kuharibu mahusiano yangu kupitia hili. Kivipi sasa? Leo una maswali mengi sana ise. Vipi siku imekuwa ngumu nini? Haya, pumzika basi kidogo. Nalalia wapi? Na usingizi na kujaje kila nikikumbuka maiti ya rais umeiacha kwenye nyumba yako? Akauliza Stephen kisha akawa ameongezea. Jackson, kwa tusiende wote tu? Hapana, nishakwambia sababu. Haya, teremka ende. Hapana, nishakwambia sababu. Haya, teremka. Ende kama hutaniona tena, mwambie Shamila nampenda. Alizungumza na kufungua mlango wa gari akimtaka Stephen ashuke. Maneno gani sasa bana ya kuagana kama mtu unaenda kuwa marehemu huko? Hakikisha unanipa update kwa kila linaloendelea huko ndani. Macho yako kwa Eric, tunaelewana? Akauliza Jackson. Hakikisha naye macho yako yawe wazi kwa Israeli. Hakuna kufa kufa, sawa? Sawa captain. Alijibu Jackson na kutoa saluti tu kimasiara, kisha Stefan alishuka na kumwacha aondoke zake. Upande mwingine wa simulizi, hakikisha unamfahamu huyo mpuzi ni nani.
Maana kweli pale ulikuwa mwili wa rais. Kumbukeni tumebakiza lisali moja tu na dakika kadhaa. Wana kaskazini wanasubiria majibu kutoka kwetu. Alitoa maagizo hayo msaidizi wa jenerali akiwa chumba cha IT, na namba hiyo aliyokuwa ameitumia Eric kuwapa ujumbe ikiwa ndio inatafutwa imetokea wapi na mmiliki ni nani. Eric alifika naye mahali alipokuwa ameacha mwili wa rais na akaenda kutizama iliyokuwaje kuwaje tena mwili haupo. Alizunguka pale ndani kama mwenda wazimu na Shamila alikuwa nje akiwa amezuiliwa na baadhi ya askari asiingie ndani. Stefan aliwaona wakiwa wanakuja, hivyo aliwafuata nyuma nyuma. Jackson, nadhani ulisema ukweli kwa sababu Eric kachanganyikiwa muda huu anaonekana kutafuta mwili sasa. Nilikwambia atafanya hivyo kwa kuwa anitafuta maiti ya rais enda mbali ificha, na sababu ya kuificha bado sijajua, ila ataanza kunitafuta mimi. Wewe wekea umakini tu nilichokwambia. Sawa sawa, usijali. Alibweka mbwa akimkimbilia Jack ambaye alimtuliza, kwani alishaingia sasa katika ikulu ya rais kisirisiri. Mbwa yule alilala chini na kuanza kujibiringita. Jackson alimpita na kurukia upande mwingine akajibanza, kwani tayari askari wawili walikuja upande wao waliposikia sauti ya mbwa akibweka. Nisha kuambia huyu mbwa hanaga lolote, ni msumbufu tu. Haya, inuka twende. Mmoja wao alimwambia mwenzake maneno hayo, kisha akamuinua mbwa na kuondoka naye akirudi walikotoka. Jackson alipata wasaa kuzama ndani kupitia dirishani, kwani ikulu anapafahamu vizuri sana na hata njia za kuingia za magendo na kutokea nazo anazijua. Alikumbuka namna Eric alivyokuwa akihudhuria kuja ikulu kwa masiku kadhaa ya nyuma tena mfululizo. Na tumaini binti yangu atakuwa hapa. Kama alivyodhani Jackson ndivyo ilivyokuwa. Humairata alikuwa ndani ya chumba cha siri cha ikulu akiwa amefungwa kamba miguuni na mkononi, huku akiwa katikati ya usingizi, kwani bado madawa kulevya aliyokuwa amepewa yalikuwa na nguvu sana kali iliyomfanya ashindwe hata kujitambua licha ya kupita siku kadhaa. Jackson akaingia ndani ya ofisi ya rais. Alifungua drawer moja na kutoa ramani ya ikulu. Akaanza na kuchekecha binti yake atakuwa wapi ikiwa hisia zake zilikuwa za kweli kwamba Eric atakuwa amemweka ndani ya ikulu. Hatimaye aligusa chumba kimoja kilichokuwa hakitumiki kwa muda mrefu. Vipi, unamtaka mwanao? Akauliza Stefani akiwa anamsogelea Shamila ambaye bado alikuwa na sura ya watu. Aligeuka kushtuka na alipomwona Stefani hakuwa na haja ya kufanya hivyo tena, ila alishangaa tu amemjuaje kwa ni yeye. Jackson yupo ikulu. Umfuate huko bila Eric kujua hilo. Na ni vyema kama utatumia sura yako, maana hiyo ina kibali zaidi kuliko hii hapa iliyokufanya ukabaki nje. Shamila alikuwa bila kumsemesha neno lolote lile. Njiani alitupa suruali ya watu baada ya kuivua. Eric, nitamuua, aliapa Shamila baada ya kuanza kuhisi huenda Eric anahusika na swala la kumteka binti yake. Eric akiwa pale alihisi kitu. Mmepata ushahidi wote juu ya hili? Ushahidi gani? Yaani kama kamera au video ya aliyekuwa amechukua hii maiti ya babangu huko ndani. Tumepata kitu. Jibu lilitoka ndani na ilikuwa ni sauti ya Jackson. Jibu lilitoka ndani na ilikuwa ni saa ya Jackson alidondosha pasina kujua pindi alipokuwa akitoa maiti ya rais. Huyu alikuwa akiniambia mimi niwe makini, ona alichokifanya. Eric alikimbilia ile saa na kwenda kuitizama. Haikuwa ngumu yeye kuitambua ni saa ya nani, hata kwa baadhi ya askari pia ilikuwa hivyo hivyo. Ni ya Jackson, alisema mmoja wao, kwani alikwisha iona mara kadhaa mkononi mwake, na saa hiyo Jackson alipewa na rais kama zawadi kwake. Shit, Eric alitoka mbio mbio akiwahi usafiri ili kwenda katika ikulu ya rais. Kwa alishahisi Jackson ameshatambua mahala alipomhifadhi Humairati. Stefani yeye alipiga simu yake kabla yeye kumfuata nyuma Eric. Simu ya Jackson haikuweza kupokelewa, alipiga simu ya emergency nayo pia ilikuwa hivyo hivyo. Jackson ashafika katika chumba cha siri na hapo alimkuta binti yake aliyekuwa anajinyonga nyonga sasa baada ya masiku kadhaa. Humairati, aliita Jackson na kumkimbilia binti yake. Alimwona na kumtazama namna alivyokuwa amekauka mdomo na alishindwa hata kufumbua macho yake na mdomo wake vizuri. Maji, maji. Alikimbia Jackson na haraka haraka alimbeba binti yake kisha akamtoa na kumpeleka bafuni ambako huko alimtenga kwenye sinki kisha akamfungulia maji na kuchota baadhi kwenye bomba kwa mkono wake kwa akiwa anamtaka binti yake afumbue mdomo na kunywa tu japo kidogo maji yale. Humairati fahamu zilianza kumrejea baada ya kukalishwa zaidi ya dakika 5 kwenye maji ya baridi haswa. Baba, aliita jina hilo baada tu ya kumwona Jackson. Jackson akamtoa mwanae na kumkumbatia kwa nguvu kwa kilia. Uko salama mwanangu, uko salama binti yangu. Inabidi nikutoe hapa, nikutafute pa kukupeleka.
Akiwa anapita alisikia simu yake ikiita. Hello? Ulikuwa wapi na wewe mbwa? Nimekupigia saa zote sasa nimepata ukichapa. Toka hapo, pitia mlango wa nyuma, fanya haraka sana, jeshi zima linakuja huko. Alizungumza Stephen na kukata simu yake kisha akawa ameongeza mwendo kwenye pikipiki. Shit. Jackson alikwenda kwenye kabati moja lililokuwa ndani ya ofisi ya rais akawa amechukua koti moja hivi na kumfunika nalo binti yake. Kisha akambeba haraka haraka huku akiwa anapita naye katika njia za siri. Alimpigia simu Stefan. Njoo huku mjini kati hapo kwenye mataa hapa. Mjini kati? Akauliza Stefan akiwa anashangaa kwani ilikuwa ni mbali sana na mahala ilipo ikulu ya rais. Fanya hivyo alafu tupa simu hiyo na mimi na tupa yangu hapa wasije wakaitrack. Okay, alijibu Stefan na kuirushia mbali, na ndivyo ilivyokuwa kwa Jackson kule alipokuwa. Kulikuwa na njia mbili, alirushia njia tofauti na alipokuwa ametokea yeye. Alipofika mbele kidogo alifungua ufuniko ambao ulikuwa uko juu ya kichwa chake na kulukia yeye akitizama kwanza, kisha baada ya kujihakikishia kuna usalama alimuinua mwanae ambaye alikuwa amemlaza chini kwenye handaki lile lililokuwa mithili ya bomba lisilopitisha maji. Akamtanguliza kisha yeye amefuata nyuma yake kwa kupanda. Aliparudishia vyema na chini palionekanika kuwa na mfereji ambao ulikuwa unapitisha maji machafu. Jackson alishuka wa mwanzo kisha akamshusha mwanae akiwa anatetemeka. Unajisikiaje? Aliuliza Jackson. Baridi. Sawa. Subiri kidogo tunafika kwako Stefani sasa hivi mwanangu, sawa? Mama yuko wapi? Tutamkuta huko tunakoenda. Aliongopa Jackson na kumbeba mwanae vizuri kisha akaanza kutroti naye taratibu ndani ya mtaro ule wa maji machafu. Wakati wao wakiwa upande huo, Shamila naye alikuwa amefungua chumba cha siri Ikulu, na muda huo Eric naye alifika nyuma. Alipoona mna mtoto aliwaambia wanajeshi, nifuateni mimi, nitaonesha ni njia ipi ambayo ameitumia. Eric alitoa silaha yake na kuelekea njia ile ile ya siri ambayo alipita Jackson. Wapigie simu walioko bandarini waweke umakini upande wa hoteli Plaza, hapo ndipo penye njia kutokea huyu aliye na mwili wa rais. Wakati wao wakiwa wanawaza hivyo, Shamila alikuwa anawaza vingine kabisa. Yeye alitoka moja kwa moja na kuondoka kimbilia katika upande mwingine wa barabarani. Alikuwa si Jackson atatokea huko, na hisia zake zilikuwa sahihi, ila alichelewa kufika kwani tayari Jackson alishatoka na mwanae na kuondoka na Stefani sekunde chache zilizopita. Alitazama maeneo yale, aliona kamera katika nyumba moja hivi, alipanda kagonga na kujitambulisha. Akafunguliwa na mlinzi wa supermarket hiyo akamkaribisha ndani. Samahani, naweza kuona kamera hapa? Haifanyi kazi mtoto wa rais, alijibiwa na mzee mmoja akimpa heshima. Kuna mwanaume umemwona hapa, labda amepita akiwa na mtoto? Hapana. Unajua kabisa utaruhusiwi kuzurura, hivyo agizo lilipokuwa limetoka kila mtu akabaki sehemu aliyoko hadi usiku. Alijibiwa tena. Okay, hata hivyo ni agizo singeweza kuwaona, alijibu Shamila na kubaki anamtazama yule mzee. Sawa, waweza kuondoka sasa. Yuko wapi huyo mpuzi na binti yangu? Ghafla tu Shamila alimlukia na kumkaba, kwani alishaona moja kati ya pete alizovanga Jackson mezani kwa yule mzee. Alicheka kidogo tu kisha akawa ametoa mkono wa Shamila na kusema ni yeye. Baada ya kusema hilo, Jackson alitoka mafichoni akiwa na Humairati pamoja na Stefan. Humairati alimwita mwanae na kwenda kutaka kumtoa mikononi mwa Jackson, ila Humairati alikataa. Baba, usiniache kwa mama tena, hata taka mimi nibaki na wewe. Shamila alishangaa kauli ya mwanae. Usijali, hatafanya hivyo, mimi niko hai. Wewe msalimie mama kwanza. Jackson alimtaka mwanae msalimie mama yake, na hapo Humairati alinyosha mikono yake sasa akakubali kubebwa na mama yake. Ka! Alishangaa Shamila. Ndio uwaga hivyo shem, mtoto wa kike ni wa baba. Wewe hapo mwambie tu akupe mtoto wa kiume ili awe wako. Alikwambia na mpango na mwanamume mwenzangu nani? Aliyekwambia na mpango na mwanamume mwenzangu nani? Mimi bado na haja ya mwanamke mmoja tena ndo wa kwake au wa mwisho huko labda. Akajibu Jackson, na Shamila alishangaa wanazungumzaje akiwa yuko pale. Samani ya watoto unazana nani? Akauliza Shamila. Sina mpango wa kuchanganya mwanamke mimi. Kwa hiyo hapo mama tunaendeleza ukoo alipotokea huyo hapa. Alijibu Jackson na kutoa cheni yake shingoni alikokuwa amening'iniza pete. Sijui hata kama itakuenea tena, maana tokea advance unaniachiaga tunazula nayo tu. Alichukua mkono wa Shamila na kumvesha. We Jackson, una wazimu wewe. Hebu to aise Shamila, nikwambie kitu, nimekuvumilia imetosha. Sivumilii ujinga tena kwa mara nyingine. Utaki ndoa tutalalana tu hivyo hivyo na watoto kibao tu utanipa. Nimechoka kukubembeleza, twende huko. Mzee, aliita Jackson, na mzee yule alibonyeza sehemu moja hivi ilionekana kama pazia kafunguka. Jackson alianza kuifuata pete yake kwa yule mzee. Baba, alitoa Humairati akiwa anajitoa kwa mama yake, na Jack alimjibu. Siendi mahali chimami wangu, nachukua hii kitu hapa.
Alivaa ile pete na kumrudia mwanae akambeba kisha akamshika Shamila mkono na kuanza kumvuta kwani hakuwa na muda wa kubishana na mtu tena. Jackson, hebu niache. Shemu, hebu twende bwana. Mwenyewe hapa sitaki kuvumilia. Alizungumza Stefani na yeye akimsukuma Shamila aende huko huko Jackson anakotaka waende. Shamila hakuwa na ujanja zaidi ya kwenda tu. Shit. Hajapitia njia kutokea bandarini. Kapitia njia gani? Mbona hamna njia nyingine tofauti na hii? Tangazeni kwa waandishi wa habari Jackson lazima apatikane, ndo mwenye maiti ya rais. Alibaki akilalamika Eric na hapo akageuka akiwa anashangaa kumuona jenerali. Jenerali, imekuwaje? Kwa nini huyu yuko nje? Sheria taratibu mbona zifuatwe? Jenerali alimfikia na kumkutanisha kwanza na kalebu ya mdomo akiunganisha na pua. Eric alitema meno kadhaa huku damu zikiwa zinamtoka mfululizo. Unamaanisha nini kunipiga hivi? Hiyo ni kwa ajili ya mjukuu wangu na hii hapa ni kwa ajili ya kumuua rais. Alimsogelea akitaka kumtandika nyingine na nikajipapasa akataka kutoa silaha ila hakuwa nayo. Ulizani sisi ni wajinga wa kukuamini wewe hadi tukuachie silaha utembee nayo? Akauliza mmoja kati ya wanajeshi ambao walikuwa tayari wameichukua silaha ile kwa saa nyingi tu. Mnawezaje kunifanyia hivi? Eh? Mwanae huyo ndo ambaye kaichukua maiti ya rais alafu mnanidondoshia mzigo wa lawama mimi eh? Aliuliza ile kikiwa anatafuta njia ya kujitetea. Jenerali akawa ametoa simu na kumuonesha namna alivyokuwa ameweka sumu kwenye chakula cha babake alichokitumia, na mwishowe alionekanika yeye ndiye aliyekuwa ameichukua maiti kutoka pale alipokuwa amewaambia kwamba akaichukue. Ni uongo. Mimi sijaichukua maiti. Muulize hata Shamila tuliacha hapa. Tunawezaje kumuuliza hilo swali marehemu? Akauliza jenerali. Hajafa. Wewe kama mimi na kumbukumbu nilishutumu mimi na kijana wangu kwa mauaji yake, inakuwaje hajafa tena? Jenerali alishatuma kijana wake kutengeneza video za ushahidi baada ya kupata hiyo video moja iliyomfanya Eric. Jenerali alishamtuma kijana wake kutengeneza video ya ushahidi baada ya kupata hiyo video moja iliyofutwa na Eric alipokuwa anambinia sumu kwenye chakula na mamake kupeleka. Sasa video zilibaki zote zilizokuwa zimetengenezwa, hata kuiba maiti ndani ya kambi walimweka yeye aliyekuwa ameiba na kupotea nayo kimazingira. Video zile zilishaanza kuonyeshwa kwenye chaneli na wanakaskazini walianza kuongea yao. Lo, mtoto mchawi huyo. Mshirikina kabisa. Unavyopotea utazani movie la kutisha ise. Haya serikali iseme tena haiamini katika uchawi. Alafu kaka toto ujue sio ka kwake ndio maana kamemuua. Ndio, sio mtoto wa rais huyu. Mtoto anawezaje kumuua babake? Ukuta ni madaraka, akifa rais nchi sina kwa jenerali. Baada ya rais kuzikwa, si alitakiwa yeye ndo awe rais? Bora hata alivyojulikana mapema mchawi mkubwa huyo. Ajiongee ovyo, lakini mimi najiuliza maiti ya rais iko wapi? Akamalizia Baba Karim na wote wakamgeukia. Na kweli unajua ameonyesha wote, lakini wapi ilipo maiti ya rais? Maana zimebaki dakika 20 tu sasa. Zimebaki dakika 20 tu sasa muda aliopewa uishe, alisisitiza Mama Bonge. Baada ya dakika kadhaa wanajeshi wakaonekanika ndani ya nyumba ya Stefan na hapo walikuta maiti ya rais ikiwa ndani ya jeneza. Ndio yeye? Akauliza jenerali. Ndio ni yeye, alijibu Octavio, na sasa wote walienda kuthibitisha na kupumua. Hukunako Jackson alitokea kwenye ufuko wa bahari. Utaenda nao, alimwambia Stefani huku anampandisha Umairati kwenye kameli kadogo hivi na kumbusu. Utatangulia na mtoto eh? Wewe unaenda wapi? Akauliza Shamila akiwa anaukamata mkono wa Jackson kwa nguvu. Wewe ni wa ajabu eh? Dakika kadhaa tu hapa hadi Stefano alikukusaidia kukusukuma ili utembee, sasa hivi umening'ang'ania mkono kweli? Hilo sio jibu la swali langu Bai Umairati. Unaenda wapi? Jackson ni kama alikuwa amepata kautulivu kwa sekunde hizo chache na kubaki akimtazama Shamila kwa jina lilokuwa amemuita. Naenda kufutafuta ushahidi unaokuhusu wewe, kisha nitakuja kuwachukua wote mambo yakiwa sawa. Utachukua muda gani? Alfajiri nitakuwa hapa. Naweza kuamini kwa hilo? Ya, nitakuwa hapo. Nakuahidi. Alijibu Jackson kisha kama amemsogelea Shamila na kumbusu kwenye paji la uso. Baba bye eh? Haya bye. Nenda na anko na mama, mimi nitakuja, sawa chimamie? Haya, alijibu Mairati na kwenda kukaa ndani ya meli ile ndogo. Jackson alitaka kuondoka ila bado mkono wake ulikuwa kwa Shamila. Shamila, acha basi, na yeye narudi, nimekuahidi hilo. Usiporudi saa ulizoniambia na kufuata huko na mtoto. Narudi, alijibu Jackson, na hapo Shamila akamwachia mkono. Muda ulienda na ukaenda, Shamila akiwa macho katika kijumba kimoja hivi kilichopo katikati ya kisiwa kimoja kidogo cha maficho. Alfajiri inakaribia kuisha na bado hajaja tu. Umairati alita Shamila huku akiamua kwenda kumwamsha mwanae wamfuate Jackson. Acha uende wazimu wewe, mtoto bado kalala. Lilikuwa ni jibu la Jackson lilokuwa limempendezesha Shamila.
Jackie aliita kwa akiwa anamfuata akimkumbatia na kulia kwa nguvu kweli kweli. Jackson babake walihakikisha ushahidi wote unapatikana unaoweza kumfunga Eli Kitu pamoja na kikosi kizima cha mke wa rais. Na hatimaye siku ya leo ndio ilikuwa mazishi ya rais, hivyo Shamila alipaswa kuondoka na kwenda kumzika babake, huku wengi wakimtambua Shamila kama mke wa Jackson na tayari wana mtoto mmoja. Wananchi walipata habari za kusikitisha na za kufurahisha kwa wakati mmoja. Jackson aliita Shamila. Akiwa anavaa sasa nguo ili warudi kwa ajili ya mazishi. Hutaki mtoto mwingine wa kike? Jackson aligeuka na kumtazama Shamila ambaye alikuwa ameketi na kuachia mapaja yake nje. Wewe si mfiwa wewe? Sasa vinahusiana nini? Akauliza Shamila. Mpaka hapo msikilizaji, mwandishi wetu Salma Rashid Ramadhani kaniandikia mwisho. Kwa hiyo hata kilichoendelea baada ya mapaja yao kuwa wazi kiukweli mimi sijui. Bahati mbaya mimi sio mtunzi, ningeweza kuendeleza simulizi mpaka mbele kabisa huko, lakini mwandishi kaishia hapo. Hapa ni Simulizi Mix. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu. Director ni kutoka Simulizi Mix ndio niko nyuma ya mic hapa. Nimekuwa nikikusimulia kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapohitimisha simulizi yetu. Shout out nyingi sana kwako msikilizaji wangu kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho. Nikuombe radhi tu, sauti yangu ilikuwa na mafua kimtindo, lakini ni mambo ambayo yapo na mimi nimeburudika hivyo hivyo na utaendelea kuburudika na simulizi nyingine nyingi tu kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini mpaka wakati huo nitakuwa niko vizuri kabisa, kwa hiyo burudani ya kila siku itaendelea kama kawaida. Hakikisha umesubscribe, umegonga malike ya kutosha, au sio bana? Na umetucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Shout out kwa yule ambaye umekuwa unasikiliza kupitia SMX App, YouTube channel Simulizi Mix na WhatsApp pia. Shout out nyingi sana kwako. Tukutane katika simulizi nyingine mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.